Bwana, so naomba nikuulize maswali kadhaa ili uweze kujishindia vocha kutoka mtandao wa Tigo.
Niambie mwanangu, kwa sababu naitaka hiyo vocha, kwa sababu sina vocha hivi kwenye simu, si unajua?
Unataka wewe vocha? Aila au sio? Ni Ishi Kistaa. Nipo mtaani, nipo na wana, tunapiga story moja mbili tatu, tunakuwa tunaulizana maswali. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndole Boy, Ndole Time.
Ndole Boy, Ndole Time. Kuna kauli wanasema mziki ni dawa.
Kweli.
Mziki ni dawa.
Ndio.
Unakubaliana naye?
Sana.
Unafuatilia mziki wa Bongo Flava?
Yeah, kimtindo fulani.
Mziki wa Bongo Flava. Wewe ni wasanii gani unapenda kuwasikiliza?
Mimi napenda sana Bongo Flava, mimi nampenda Mr Blue, mimi nampenda Chidi Benz, mimi nampenda TID. Wapo wengi ila hao
Ndio. Ndole Boy, wewe unatumia mtandao gani?
mimi niko Tigo.
Tigo. Kuna maswali nakuuliza na ukiweza kupata unajishindia vocha kutoka Tigo.
Ndio. Ndio.
Naomba nianze kuuliza swali la kwanza.
Yeah.
Katika ile video ya Alikiba ni management yake imesimamia mpaka video inakubali, inaelekea shabiki wa Bongo Flava umekubali na umesifia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba unitajie, na maswali mawili, naomba unitajie jina la lebo ambayo Alikiba yupo na jina yupo Rockstar, na naomba unitajie jina la manager wa Alikiba.
Niko Rockstar. Rockstar. Anaitwa Severina. Mimi jina mwisho lanashinda anaitwa Severina Mani mwana mama.
Mwana mama. Okay, kwa kuwa kajibu kwa utata kidogo, naomba nimuulize swali la mwisho ambalo aweze kujishindia vocha yake kutoka Tigo. Bwana Alikiba, nyimbo ya Mvumo wa Radi, kuna wasanii kashirikiana nao mule ndani. Je, unawafahamu wasanii wale?
Wasanii sijawafahamu kwa sababu mimi najua tu sababu nyimbo ilivyotoka imeandikwa Alikiba, hakuna featuring, labda useme watu walio back up kina nani kweli, lakini mimi sijaona mole featuring nani, ila najua tu Alikiba, adha Alikiba. So unavyoniambia kwamba kuna featuring,
Sio aliyemshirikisha, aliyeshirikiana nao.
labda niseme producer Chanel sababu ndio alofanya naye muziki ni Manu Wote, lakini sijasikia mtu mwingine aloimba tofauti. Yeah.
Bwana Ndole Boy kajishindia vocha yetu kutoka Tigo. Unaitwa nani?
Bwana naitwa Side Sanga.
Side Sanga.
Yeah.
Unamfahamu Alikiba?
Sana.
Alikiba. Okay, Alikiba katoa video mpya. Inaitwaje?
Ah, hilo jina ile video yake ndo si lakini nimeani kwa kuiangalia nishaiangalia sana hata kwenye status yangu nimeweka ndani ya siku mbili hizi hizi.
Ndio. Lakini video jina huifahamu.
Jina sijui.
Alikiba ana meneja yake. Unamfahamu jina lake?
Naye simuelewi, mimi namfuatilia kama yeye tu mambo yake, ni muziki yake ukitoka nasikiliza.
Alikiba ana mdogo wake. Unamfahamu?
Namfahamu Abdu Kiba.
Anaitwa nani? Abdu Kiba. Unaitwa nani?
Naitwa Franco.
Franco.
Eh.
Bwana, so naomba nikuulize maswali kadhaa ili uweze kujishindia vocha kutoka mtandao wa Tigo.
Niambie mwanangu, kwa sababu naitaka hiyo vocha, kwa sababu sina vocha hivi kwenye simu, si unajua?
Unataka wewe vocha? Aila Roma. Okay, maswali yangu ni matatu tu.
Eh, niambie.
Okay, Diamond Platnumz anamiliki lebo.
Yeah. Eh.
Katika hiyo lebo anamiliki, naomba unitajie wasanii ambao wote wako kwenye hiyo lebo, jina la producer na majina ya manager.
Ah.
Tuanze na majina ya wasanii.
Wasanii Rayvanny, Maromboso, Rich Mavoko, Lavalava, ukiingia na mwenyewe vile Diamond akiwepo ndani kama kiongozi na akiwepo na viongozi wake kama management yake inaweza akawa kuna
Wasanii kuna bado umewacha.
wasanii bado wengine, si ndio? Maromboso, Diamond, Maromboso, Diamond, Rich Mavoko, Lavalava,
Okay, twende kwa producer,
hao ndo nakumbuka kwa fasta fasta. Producer wao ni nani huyo? Producer wao simkumbuki vizuri, ila producer simkumbuki vizuri kikweli.
kwa viongozi.
Viongozi wao wanaweza akasema Salam. Anaitwa Salah eh? Ni Salah eh?
Salam, Salam SK aka Mendes.
Salam. Salam SK. Mendes, sawa sawa. Ndio huyo ambaye mimi naweza kumfahamu kwa wao.
Bwana, kwenye wasanii ulipatia, lakini umemsahau Harmonize na Queen Darleen. Na kwa producer wao anaitwa Liza.
Harmonize.
Na kwa viongozi umepatia kuna Salam na pamoja akishirikiana na Babu Tale.
Liza.
Bwana, inaelekea vocha ulikuwa umeitaka umeikosa bwana.
Dai bwana, imekosa lakini sio mbaya, siku nyingine nitaipata, si unajua.
Bwana, inakuwaje?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dula.
Dula. Dula, unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
Yeah, vizuri sana.
Vizuri sana.
Yeah.
Dula, Ishi Kistaa anaweza kukutanisha na msanii wa Bongo Flava mkaweza kufuturu. Uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Wewe ungependa kufuturu na nani?
Ningependa kufuturu na King Kiba.
King Kiba. Kwa nini King Kiba?
Yeah. Kwa sababu namkubali pia na namrespect na anachokifanya na nakubali pia uwepo wake.
Okay. Kutokana unamkubali King Kiba na nina vocha kutoka mtandao wa Tigo, naomba nikuulize maswali matatu kuhusiana na King Kiba ambapo ukipata unaweza kujishindia vocha hiyo ya shilingi 1000.
Yeah. Yeah.
Uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Okay, naanza swali la kwanza. Alikiba juzi kati ameoa, si ndio?
Yeah.
Naomba unitajie jina la mke wake.
Mke wake anaitwa Amina.
Alikiba anamilikiwa, yupo chini ya lebo.
Yeah.
Naomba unitajie lebo ambayo yupo chini.
King Kiba yupo chini ya lebo ya Rock Star.
Rock.
Okay.
Alikiba na meneja wake.
Yeah.
Naomba unitajie jina lake.
Jina la meneja Alikiba. Jina la meneja Alikiba. Se.
Ukishinda kuna vocha kutoka mtandao wa Tigo.
Jina se.
Ni mwanamama, ni mwanamama.
Nimesahau kidogo hapo.
Umesahau kidogo. Bwana, jina la meneja Alikiba anaitwa Mosha, Seven Mosha.
Seven Mosha.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bwana umekosa vocha yangu.